Nasikia ijulikane leo. Alafu wakati Roho Mtakatifu anaendelea kumhudumia huo, hebu ninaomba maji kwenye bakuli, lile bakuli kubwa kule ofisini. Kaina, wakati Roho Mtakatifu anaendelea kumhudumia huyu mama, anamtenga na roho za kiganga hapa. Ni uganga anatumia mizimu.
Ndio anatumia mizimu. Alafu na kingine naomba, yani kwa kweli Mungu amenikumbusha hapa. Hata siku zile nilikokuja kuna kitu kilipotea, sasa hizi ndo nimekumbuka. Hata baba yetu mzazi naye ni mganga wa kienyeji, anawahudumia watu.
Nyinyi akina nani? Mmeshaletea?
Sisi tunatoka mbali, ndio tunatoka nchi za huko Usafa,
Mnatoka mbali? Wapi? Ah, mnatoka Usafa.
ndio, ndio,
Nyinyi ni Wasafa. Okay. Na kwa nini mlimfanya huyu mama awe mganga?
ndio, kutoka mila za mababu zetu. Mimi walitoa tangia niko darasa la 3.
Toka darasa la 3 wakakuteua.
Ndio, ndio,
Ndivyo anavyoongea sauti yake.
nilikuwa naishi hivyo hivyo shuleni sioni.
Ehe. Kwa hiyo ulikuwa uoni shuleni, walikutenga wewe kwa mganga. Na aliyekabidhi uganga nani?
Alikufa.
Alikufa.
Ndio.
Sasa tunauchukua huo uganga ambao wewe unao mwilini mwako, alafu tutampelekea kaburini kwake. Sawa?
Ndio.
Kubali.
Ndio.
Sema ndio bwana mkubwa.
Ndio.
Sema ndio bwana mkubwa.
Ndio.
Ah. Sema ndio bwana mkubwa.
Ndio bwana mkubwa.
Utamu wa damu ya Yesu. Huko tumboni utasema yote huko. Niongeze nyingine damu ya Yesu. Naona kio haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikafanya. Mungu Roho Mtakatifu yakusanye mawingu mahali pamoja, alafu yakalete mvua. Sema amen.
Yakusanya maji haya mikononi mwangu, ndivyo ninavyoyakusanya mawingu. Najua kuna roho zinazoyatawanya, lakini kuanzia leo ninazifunga hizo roho na ninaamuru mvua sasa ya baraka ikashuke nchi nzima. Baba, kwa neno lako nasema kila neno lilitokalo kwenye kinywa cha nabii limethibitishwa. Ninayakusanya mawingu haya na ninayaamuru mvua ya baraka. Kwa jina la Yesu. Asante Mungu uliyebariki ardhi ukabariki mikono. Ninayakusanya mawingu pande nne na ninaamuru mawingu hayo yalete mvua, maana wakati wa kupanda na wakulima umefika wanao. Nabii wako ninayasema maneno haya, mvua anza kuinyeshea ardhi ukiwa una baraka. Mvua njoo kwa wakati wako sasa. Mvua njoo kwa wakati wako sasa. Majira haya ni majira ya mvua. Nimesema kila jambo lina wakati. Huu ni wakati wa kupanda. Ninayakusanya mawingu na ninaamuru mawingu yakalete mvua. Kwa neno la kinabii, ardhi pokea mvua. Nimeona baraka kwenye mji wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapofanya kazi, neema ya Bwana inaonekana mahali hapo. Katika Biblia, kitabu cha Matendo ya